Kwa hiyo la kwanza, jinsi ya kushinda zinaa na uasherati, kwanza lazima tufanye toba kwa ajili ya hizo dhambi. Alafu la pili, andika, lazima ujazwe na nguvu za Roho Mtakatifu. Namba mbili, jinsi ya kushinda ni lazima tujazwe na nguvu za Roho Mtakatifu. Sasa somo la Roho Mtakatifu ni kubwa, nitalifundisha tena wakati mwingine kwa mapana. Utaona kazi zake nyingi zaidi ya hizi ambazo nitazisema leo, lakini Roho Mtakatifu ndiye anayehusika, andika, na kazi ya utakaso ndani ya mtu. Roho Mtakatifu ndiye anayehusika na kazi ya utakaso ndani ya mtu, kumkamilisha kabla ya kuanza kumtumia. Unapookoka ukaianza hii safari, umefanya toba, Roho Mtakatifu ndiyo anayehusika na kuendelea kukutakasa na kufanya ukamilifu kabla ya kuanza kukutumia. Katika Yohana utaandika sura 16 na mstari wa 18.